Naam, habari za jioni mtazamaji wa Clouds TV. Karibu katika Clouds Habari. Mimi ni Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Kukosekana kwa taa za ulinzi nyakati za usiku katika eneo la mabweni ya Mabibo imepelekea wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kufanyiwa vitendo vya kihalifu ikiwemo kuibiwa vifaa vyao nyakati za usiku. James Liatu ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe.
Taa ni kifaa mahususi kinachotumika kuleta nuru mahali penye giza, hususan nyakati za usiku. Kwa wanafunzi wanaoishi katika mabweni ya Mabibo jijini Dar es Salaam, kwa sasa wamekuwa hawatamani giza liingie kutokana na vitendo vya uhalifu wanavyofanyiwa, ikiwa ni pamoja na kuibiwa vifaa kama kompyuta mpakato, yani laptop. Licha ya wizi, pia kukosekana kwa taa imepelekea baadhi ya wanafunzi kufanya vitendo viovu hadharani.
Kama kuna giza inakuwa ni ngumu sana kuja kumuelewa ni mtu gani anaingia na ID. Je, ile ID ambayo anaingia nayo ni valid au sio valid?
Wakipata upenyo tu wa kuingia kwenye mabweni wanaingia, dakika 2 unakuta tukio limeshafanyika la ujambazi.
Erasmi Leon ni rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Daruso, ambapo anabainisha namna ya kukosekana kwa taa inavyoleta adha kwa wanafunzi.
Yanapokuwa yanatokea, kwa mfano mtu amejihusisha na masuala ya wizi, maeneo ambayo wanakimbilia ni maeneo haya ambayo yenye giza.
Hapa anabainisha hatua walizozichukua baada ya kuona changamoto hiyo.
Kuhakikisha kuwa tunaweza kupigania kwa namna yote ile pale kuwepo na ulinzi na usalama katika mazingira ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Clouds TV imefika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuzungumza na afisa uhusiano wa chuo hicho Walter Luanda, ambaye amebainisha kuwa hadi sasa jumla ya taa tatu tayari zimefungwa na nyingine zitaendelea kufungwa kuanzia leo.
Siku zote mahali ambapo pana giza panakuwa ndio kichaka cha wahalifu. Kwa hivyo basi, wahusika wenye dhamana tunaomba mlifanyie kazi swala hilo. Ikiwa leo ni siku ya watoto wanaozaliwa wakiwa wamepinda miguu duniani, Watanzania wametakiwa kuacha fikra za kwamba tatizo hilo halitibiki. Badala yake wanatakiwa wapeleke watoto wao kupatiwa matibabu. Riza Jedius ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Siku inaanza kwa mama huyu Shamimu Rajabu akiwa na mwanaye ambaye ni mlemavu wa miguu. Si kwamba Shamimu anapenda hali ya mwanaye, lakini anapambana usiku na mchana kuhakikisha miguu ya mwanaye inarudi katika hali yake ya kawaida.
Hali ya mwanangu ilikuwa sio nzuri, ilikuwa mbaya kwa sababu mguu ulikuwa huku sikioni, na mpaka nikafika hapa mwanangu ana siku 4, ila mpaka sasa anaendelea vizuri.
Ikiwa leo ni siku ya watoto wanaozaliwa wakiwa wamepinda miguu duniani, ambapo hospitali ya CCBRT na kampuni ya simu za mkononi ya Tigo wametumia siku hii kuwahamasisha Watanzania kuacha fikra za kwamba tatizo hilo halitibiki, badala yake kuwapeleka watoto wao kupatiwa matibabu.
Hili tatizo la miguu ya kupinda ni tatizo ambalo mtoto anazaliwa nalo. Hili sio tatizo ambalo linatokana na zana potofu za kijamii, aidha mtu amelogwa au kuna matatizo yamefanywa au kuna makosa yametokea kati ya baba na mama. Hii ni tatizo la kawaida.
Woinde Shisaeli ni meneja uwajibikaji kwa jamii kampuni ya Tigo, anatoa wito kwa jamii kuacha imani za kwamba tatizo hilo halitibiki.
Wale wazazi ambao wana watoto ambao wanazaliwa na ulemavu huu wajue kwamba kuna hospitali na kuna watu ambao wanasaidia huduma hii kutolewa bure.
Cause hasa ya hii clubfoot haijulikani. Cause ni unknown. Cause ni unknown. Sana sana kuna predisposing factors kwa sababu kuna wengine wana heredity kwenye ukoo, labda iko katika family, lakini kama cause ni unknown.
Asante Riza kwa taarifa hiyo ambayo imesomwa na Tamimu Adamu. Kufanya kazi kwa muda wa miaka 2 pasipo kulipwa ujira kwa mfumo sahihi si jambo ambalo linavumilika. Na wafanyakazi wa kiwanda cha uchapishaji cha Abana kilichopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamedhihirisha hilo baada ya kuendesha mgomo wa siku 2 mfululizo. Taarifa ya Saleh Masud inafafanua zaidi, ambapo inasomwa hapa studio na Sofia Kesi.
Sura ya Kibibi Omari ambaye ni mfanyakazi wa kiwanda cha uchapishaji cha Abana kilichopo katika kijiji cha Mapinga, wilaya ya Bagamoyo mkoani Pwani, haina furaha hata kidogo.
baada ya kukesha kwa muda wa siku 2 akidai malipo yake. Hebu vuta picha. Unafanya kazi kwa muda wa miaka 2 pasipo kupewa mshahara wenu katika utaratibu unaotakiwa. Hakika suala hili linaonekana kumuumiza Kibibi na wafanyakazi wenzake.
Basi tunaomba mtusaidie, kama umeshindwa hata rais basi atuone atusaidie. Tuna hali ngumu jamani, tushafiwa sana huko nyuma. Watoto wetu hawaendi mashule, wanadaiwa ada. Hali ni ngumu kweli kweli, watu wanalala nje mpaka sasa hivi. Kuna wengine wanaishi makanisani sasa hivi.
Naye Wilbard Ikigo ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa viwanda TWICO katika kiwanda cha Abana Printers amesema mmiliki wa kiwanda hicho amekaidi pia hukumu ya Mahakama Kuu Division ya Kazi.
Tumefungua kesi mahakama ya wafanyakazi CMA, tumeshinda. Baadaye tukaenda Mahakama Kuu Division ya Kazi, na kwenyewe pia tumeshinda.
Kiwanda hicho kinaelezwa pia kuhusika katika uchapishaji wa baadhi ya nyaraka za serikali ikiwa ni pamoja na katiba pendekezwa.
Vitabu vyote vya serikali, mitihani inaweza kuchapwa hapa na ishawahi kuchapwa hapa, katiba ya nchi hii hapa, umeona bwana, na kila kitu, na mpaka sasa hivi bado ziko kazi za serikali ndani humu humu.
Juhudi za kuupata uongozi wa kiwanda hicho hazikuzaa matunda baada ya simu ya mkurugenzi wake kuita bila majibu.
Na zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kutekeleza mpango wa kuzima simu zote bandia nchini, serikali imesema kuwa zoezi hilo litafanyika kama ilivyopangwa. Jerome Risasi ametuandalia taarifa ifuatayo ambayo inasomwa na Asia Matona.
Wengi waliuza kuku na mifugo yao ili kumudu gharama za kununua simu za mkononi, lengo likiwa moja tu, kurahisisha mawasiliano ili kujiletea maendeleo. Lakini sheria kama ilivyo ni msumeno. Ifikapo Juni 16 mwaka huu itakuwa mwisho wa matumizi ya simu bandia, ambapo mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA bila kujali ulinunua kwa fedha kutoka mfuko gani, itazima simu hizo kwa sababu za kiafya na kiusalama. Kama ilivyo kwa mbunge wa Mwibara Kangi Lugola kwamba anauona uamuzi huo kama ni uonevu, hilo halina mjadala tena kufuatia uamuzi wa serikali kusisitiza ukomo wa simu bandia kama ilivyopangwa.
Simu hizi zikizimwa tarehe 16, Watanzania walala hoi watakuwa katika wakati mgumu sana, watapata hasara kubwa sana.
Mimi naomba kuchukua fursa hii kuwahamasisha na kuwataka wale ambao bado hawajaitesti simu yao watesti sasa kabla ya tarehe 16, kwa sababu itakapofika tarehe 16 saa 6 usiku simu zote feki zitaondolewa, hazitatumika nchini.
Zikiwa zimebaki siku 12 tu kufikia utekelezwaji wa zoezi hilo, wito kwako wewe Mtanzania ni kuhakikisha unakuwa na simu bora na sio bora simu, kwa kuhakiki hiyo ulionayo sasa kupitia namba inayotangazwa na mamlaka hiyo.
Na taarifa hiyo kutoka bungeni mjini Dodoma inatukamilishia habari Tanzania. Na sasa hebu tumpishe Mwewe tuone leo ameelekea maeneo gani.
Ehe, ndiyo, fanyeni haraka mliondoe. Ndugu zangu, siku chache zilizopita Mwewe alishuka katika eneo hili na kuwaonesha gari hii kuukuu iliyoegeshwa katika hifadhi ya barabara kwa muda mrefu. Sasa leo katika pitapita zake Mwewe maeneo ya Ubungo akataka kufahamu kama wahusika walichukua hatua. Ndipo alipowakuta wahusika kama hivi unavyoona hapo wakilikarabati gari hilo. Unaona hapo? Sasa Mwewe anawapongeza wahusika kwa kuona alichowakumbusha kisha kuanza kukifanyia kazi, kwani Mwewe anaamini lengo la kuanza ukarabati huu ni kuliondoa gari hili na si vinginevyo. Kwa maana hiyo, Mwewe anawataka wahusika wengine kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao na sio kusubiri Mwewe awakurupushe ndipo mzinduke usingizini. Sivyo bwana? Lake Mwewe kwa leo ni hilo tu, hana la zaidi. Amewaonesha, amependa, kilichobaki ni wahusika kufuatilia zaidi, alafu anaondoka zake namna hii. Huyo.
Baada ya kuona jicho la mwewe, na sasa tupumzike kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.